Leo hii tunayo interview na Mtanzania ambaye anaitwa Saidi Lukemo, na kazi yake kubwa ambayo anaifanya ni shughuli za kiutamaduni, na kuna tamasha kubwa la Maasai Festival limeandaliwa mkoani Arusha ambalo linataraji kufanyika siku za hivi karibuni, atatupitisha. Lakini pia tulimwona Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifika kwenye banda lao na walizungumza mambo mengi ambayo nafikiri ni kuhusiana na masuala ya utalii.
Kwanza kabisa naitwa Saidi Lukemo, ni CEO au mwanzilishi wa tamasha la Maasai Festival. Maasai Festival ni event ya kiutamaduni ambayo imekuja kwa ajili ya kuunga mkono harakati na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na event hii ni kuja kusupport pia Royal Tour. Unajua unapo promote Royal Tour lazima pia upromote utalii wa umpromote Mtanzania. Mtanzania ni nani na anaishi vipi na utamaduni wake ni upi, ndipo pale utakapojua kwenye Maasai Festival. Kwa hiyo Maasai Festival ni kama entry point ya kupromote makabila yote ya Tanzania. Tumemtumia Masai kwa sababu ndio kabila ambalo limedumu kwenye tamaduni zake mpaka leo. Kwa hiyo tupo Arusha na tumekuja kufanya tamasha la Maasai Festival ambayo litakuwa ni tarehe 8 mpaka tarehe 10 viwanja vya Ngarenaro Complex, na lengo kuu ni kuwa connect wa Masai waliokuwa engo zote Arusha. Kwa siku hiyo kutakuwa kuna maandamano ya Wamasai kuja eneo hili na wakija kusherehekea siku yao kubwa ya tarehe 8, na tutakuwa tuna viongozi mbalimbali wa serikali na mkoa. Kwa hiyo tarehe 8 ni siku kubwa sana ambayo itakuwa ni historia ambayo inaenda kutengenezwa hapa Arusha, hasa hasa na kabila la Wamasai. Lakini Wamasai wakasema kwamba Tanzania ni moja, kwa wamealika machifu mbalimbali wa mikoa ya karibu, kwa watakuja kuona the way Maasai Festival inavyokuwa. Unajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ni chifu wa Ngaya, ni viongozi wa machifu wote Tanzania. Kwa hiyo kiongozi wa machifu kwa Wamasai anaitwa Ole Kisonko, aliona lile tamasha na akatuambia kuna tamasha kubwa linafanyika kule, na akatuambia kwamba mnabidi mshiriki, na tukaongea na waandaaji pia, tukaomba nafasi ya kushiriki ambao ni watu wa Ikulu, ambao ni kaka yetu Magoti na watu wengine. Tukapata nafasi tukapresent, na ikawa ni vizuri, ikaonekana kwamba Wamasai ni kabila ambalo limetoka kanda ya kaskazini bara kwenda kule, kwa hiyo inastahili kupewa heshima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alituheshimu na kuja kwenye banda letu, na kwa bahati nzuri tulikuwa tuna zawadi mbalimbali ambayo tuliweza kumpatia. Tulimpatia crown ya kuonesha kwamba yeye ni kiongozi bora, na tulimpa shuka kwa ajili ya heshima kumuonesha kwamba yeye ni mwanamke shupavu, anastahili kupata heshima kutoka kwa Wamasai na hasa hasa viongozi. Kwa hiyo tunashukuru, na hiyo ndio ilikuwa nafasi yetu kubwa tulioipata, na rais wakati anazungumzia alipenda sana Maasai Festival. Unajua yeye ndio mwanzilishi wa Kizimkazi Festival, na alianza tangu akiwa mbunge, akaendelea akawa waziri, akaendelea akawa makamu wa rais, na leo ni rais. Ndio maana event hii ni kubwa. Kwa hiyo anajua hustling za kutafuta kitu kikawa kikubwa. Kwa hiyo alitupa nguvu na kusema msikate tamaa, na serikali iko nyuma yenu, kama kuna lolote tunalihitaji serikali iko tayari kutusupport. Tukaona kwamba serikali ya awamu ya sita ya mama ina support sana utalii. Tukaona sasa ni muda sahihi sasa wa kuanza kupush Maasai Festival, kwa sababu tulikuwa tunasubiriwa na partner ambao pia ni watu wa nje, makampuni mbalimbali na mabalozi mbalimbali ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo ikawa ni tunastahili kuitumia nafasi kwa COVID iishe ili tuweze kufanya Maasai Festival.
Kwa jina naitwa Daniel Mainoya, ni meneja wa Tigo wa kanda ya Kaskazini. Leo tuko hapa kwa ajili ya tamasha ambalo liko mbele yetu, ambayo Tigo ni mmojawapo wa sponsor wakuu wa tamasha hilo. Kama tunavyoelewa kwamba serikali inajitahidi kwa namna ya kuweza kukuza utalii, lakini pia utamaduni wa Mtanzania. Basi hili tamasha linaloitwa Maasai Festival limekuja kwa lengo la kukuza na kuendeleza utamaduni wa Mtanzania, hasa hasa ikimtumia Masai ambaye ameweza ku maintain au kutunza utamaduni wake kwa kiwango kikubwa, lakini ikijumuisha pia makabila mbalimbali yanayopatikana nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Tigo tuko hapa kwa ajili ya kuwajulisha wateja wetu kwamba sisi ni sehemu ya tamasha hili kama sponsors, na tutakuwepo kwa siku zote tatu na hata kabla ya hiyo siku kuanza, manake tuna activities ambazo zinaendelea.
Lakini lengo ni kuwakaribisha tu kwa ajili ya kujipatia huduma mbalimbali ambazo sisi kama Tigo tunazitoa, ikiwemo simu janja, wataweza kujipatia simu janja, simu kwa njia ya mkopo, lakini pia wataweza kulipia huduma mbalimbali kupitia huduma yetu nzuri ya lipa kwa simu. Lakini pia wanaweza kufanya huduma za miamala, maana yake kuweka na kutoa hela wakifika katika viwanja hivyo, kwa sababu kutakuwa na makampuni mbalimbali ambao watakuwa wanatoa huduma mbalimbali katika hilo eneo. Kwa hiyo wakifika pale wanaweza wakalipia kwa njia ya lipa kwa simu ya Tigo Pesa.